Amefanya. Nasema nasikia kelele huko majirani wanalia bondeni, nasema kweni vipi nyama amefanya yake.
Hawaamini macho yao.
Sasa hiyo amini macho yao, ukishampiga mtu sasa baada ya mechi kuisha sasa hawaamini macho yao.
Kwa hiyo Berkane
Unajua songi za Simba hawaigi. So nini tamu nyimbo ya msanii hatuigi sisi. Songi ziko nyingi wanaandika Simba. Simba wanatumia akili. Kuanzia CEO Barbara, rais wa timu Mo, wachezaji wao Gidigidi, timu namba, msemaji wao, yaani shule tu pale Simba. Kwa hiyo mambo sio eti tuige, si tuige bro.
Hapo uliposema sijui ni nini tamu ndo maana yake nini? Yaani sijakuelewa.
Yaani si wale ni wenzetu sajita watamu.
Watamu kivipi?
Waulize sasa. Nasema kwani vipi? Nyama amefanya yake.
RS Berkane RS Berkane leo amepanic, anataka kurusha hadi ngumi kwa maana analalamika mnabebwa.
Ya, lazima alalamike kwa sababu mpira ni mkubwa na tuliwaambia hapa watavuta pumzi ya moto. Nadhani umeona kijana wakati Kanuti kule alipigwa sindano alikuwa anaumwa. Leo kaonyesha kama mimi ni Kanuti, mimi najua. Osman Sako piga mpira mwingi sana hapa, na ukiwa kama umeajiriwa kampuni yoyote, serikali yoyote, kama umefukuzwa kazi, chukua bao la Sako ukaombe kazi sehemu nyingine. Sawa? Chukua bao la Sako ukaombe kazi sehemu nyingine. Lakini ni wajuzi kabisa kwamba tunashukuru sana Mheshimiwa mama yetu kipenzi Rais Mama Samia amesema Simba ikishinda mapumziko ya siku hizi Jumatatu na Jumanne.
Ndio.
Kwa ukiwa ni Mtanzania yoyote mwenye NIDA, basi kuanzia leo ni off hadi Jumatano kazini. Nasema kweni vipi? Nyama amefanya yake. Kweni vipi? Kwa hiyo ndugu yangu, maana tuko hapa tunafurahi. Hatujui leo sisi tutalala wapi na sisi. Swimming pool, barabarani, kwenye viti, yani hatufahamu. Furaha ni nyingi sana. Na unaambiwa ndugu yangu hela huna, basi hata kufurahi. Hela wewe huna. Hata kufurahi mjomba usifurahi.
Kama wanavyofurahi watu wa Jangwani, kama wanavyofurahi wale na Mayele, wale si wanafurahi na Mayele.
Yaani raha ya Simba yani unakuwa unafurahi, yani una neema tu yani una nani? Lini? Mechi gani? Kama nani? Nakupa mbili. Za ndani za kwanza ile ndio Yanga ya jana. Wasomali wale ambao timu yenyewe haifahamiki. Sawa, wao ndio Yanga. Jana hawajaonga, hawajaroga jana. Balaa jana. Bubu wamecheza watu wote jana.
Kafukafu hiyo.
Balaa jana, sio unaona pale. Na waliomba aje hapa. Oh bana, tunaomba hapa hapa. Wakaambiwa hapa kuna kazi maalum ya kiserikali. Simba ni wananchi, nyinyi ni wananchi. Mfuate sheria. Hapa kuna jambo la wananchi wako hapa. Nyinyi ni wananchi wadogo wadogo, mko wengi, mnaamrishwa tu. Haya, Chamazi. Sasa basi, haya, tunashukuru. Angalia mzigo hapo, mzigo. Mzigo pila hapo. Sako! Tutaua. Nyama amefanya yake. Sema kweli vipi? Nyama amefanya.
Ulikuwa uwanjani nini au offside ama nini?
Hii hatari. Ile ni offside clear kabisa ya watu watatu. Sio wawili, watatu kabisa. Ambaye mwana Simba ataangalia. Na kama ubishi basi chukua nani? Firimbi. Kaka kama unabisha, chukua firimbi wewe.
Muda huko. Wanasema kwa Simba hii haifiki kokote.
Chukua firimbi wewe. Eh?
Wanasema kwa Simba hii haifiki kokote.
Umeona ile shangilia ya nani ya Sako ile? Shangilia yako umeona?
Eh.
Yaani wale Simba vipi? Simba wale. Yaani Simba safari tena hiyo. Safari tena ya moyo tena hiyo. Hii kwa sababu ya hapa Bongo. Acheni ucheche mpira.
Hii ndio maana yake.
Acha ucheche mpira.
Na ile ya Mayele inakuwaje?
Leo hapa Yesu wandazimu ile. Ukisharogo unakuwa chizi. Wewe ule. Ule wandazimu ule.
Kosa yako anawaambia kwamba
Watu wale Simba wale. Wazee wa mwe
wanasema kombe hamchukui.
Wenyewe sasa. Lakini mpira wameuona na tunawashukuru sana Watanzania wameomba dua nzuri.
Na Yanga wapo katika Watanzania.
Wapo.
Yanga pia Watanzania wapo.
Kuna baadhi ya akaunti za watu wa Yanga waliposti kinyago cha watu wa Yanga kwenda airport. Hakufurahi nacho. Na mimi mke wangu ni Yanga. Mke wangu mkubwa ni Yanga na mke wangu ni Yanga. Mimi na watu watatu. Ila mke wangu tatu ndio Simba sasa.
Umeenda kumtafuta.
Yupo hiyo tayari bado nampa Simba kidogo kidogo nyuma hichi changamke nyumba ile. Sawa. Kwa hiyo Yanga wenyewe hawakufurahisha watu. Lakini Yanga ambao akili hawana walifurahi. Sasa mnyama.
Sasa mnyama. Naona leo nimefuraha tu.
Na nakupa za ndani kwamba hakuna timu yoyote Tanzania ambayo inaweza kukaa hoteli ambayo imekaa Simba.
Ndio. Ndio.
Sio Simba kaja hapa ndugu yangu katoka labda mtaani su eti su Zenji huko sijui Kigamboni huko.
Wapi?
Simba ametokea Element, hoteli kubwa ambao unalipa kama sali moja milioni.
Soboko.
Sasa pale Simba amekaa wiki.
Watu bwana kwa wapi kile?
Mjomba, Simba pale amekaa wiki, lisali moja milioni. Hakuna timu yoyote Tanzania, timu yoyote naongea hapa, natamba, timu yoyote haikai pale Element. Hoteli ya wazungu ile kaka.
Je.
Hoteli ya wazungu.
Na
Hoteli ya wazungu papa ile.
Mtu anakatala apeleke timu yake.
Ukibisha nenda pale.
Peleka timu yako.
Pale ndani mimi nakwenda pale. Chumba kama uko peponi. Mavitanda yale. Ni kule kule huku. Unapepa kikipeka kile kifanya hivi.
Hata ukiomba Mungu anasikia maombi yako.
Yaani unabembelezwa.
Alafu kitu moja.
Bala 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 Element hapo. Full wazungu.
Inashinda vipi? Inashinda vipi?
Unasikia hichi?
Yaani wazungu wakaa pale kaka.
Unasikia?
Hoteli ya Simba kwa siku milioni.
Yoka. Oyo. Kwa saa
Masaa sali moja milioni, sali moja.
Wamekala Wamekala wiki.
Masaa mangapi? Masaa 12.
Na nikwambie kitu moja.
Mara wiki.
Simba tunao watu wanakata Simba tunao tajiri mtu ya hela mingi Afrika yote.
Mara wiki. Alafu ile hoteli haina ile hoteli haina double.
Tunao tajiri. Nikwambie kitu vie.
Hoteli haina double.
Mtu sasa vie Mfadhili wa timu ya Simba ni tajiri namba moja Afrika.
Ni mtu mmoja anakaa sehemu kubwa.
Wao mfadhili wao mjasiriamali.
Usio hatuongei sisi.
Vie, kuna tajiri na mjasiriamali.
Chukua hatuongei sisi. Hatuongei sisi. Chukua simu yako, nenda Google. Google haina mwenyewe.
Haidanganyi.
Ukiandika pale shangilia bora ya uandawazimu, utakuta pale utopolo. Sababu wandawazimu wote huwa wana